Rais wa zamani wa Afrika Kusini, Jacob Zuma, siku ya Jumamosi alikilaani chama tawala cha African National Congress na kutangaza kwamba atalipigia kura muundo mpya wa kisiasa katika uchaguzi mkuu wa Afrika Kusini mwaka ujao. Zuma, ambaye alikuwa rais wa ANC kuanzia mwaka wa 2007 hadi mwaka wa 2017, alisema kwamba anaunga mkono wa chama kipya cha Umkhonto we Sizwe ambacho kimepewa jina la tawi la kijeshi lililokufa la ANC ambalo lilivunjwa baada ya mapambano ya ukombozi.
Okudala uzabalaza, okudala uzabalaza, Tambo awulale ngoxolo.
Zuma alitoa wito wa Afrika Kusini wengine kupiga kura kwa ajili ya muundo mpya, akisema itakuwa usaliti kupigia kura ANC ya Cyril Ramaphosa. Uchaguzi mkuu wa nchi hiyo uliopangwa kufanyika mwaka wa 2024 unatarajiwa kuwa na ushindani mkubwa kwa sababu chama tawala cha ANC, ambacho kimetawala nchi hiyo tangu Nelson Mandela alipokuwa kiongozi wa kwanza kuchaguliwa kidemokrasia nchini Afrika Kusini mwaka wa 1994, kikipata changamoto nyingi.
Zabalaza, Tambo awulale ngoxolo.
Kura za hivi majuzi zimependekeza kuwa ANC inaweza kwa mara ya kwanza kupata chini ya asilimia 50 ya kura ya kitaifa katika uchaguzi wa mwaka ujao na inaweza kuhitaji kuunda serikali ya mseto ili kubaki madarakani. Akiwahutubia waandishi wa habari katika kitongoji cha Soweto mjini Johannesburg siku ya Jumamosi, Zuma alieleza uamuzi wake kama sehemu ya kukinusuru ANC. Zuma aliondolewa madarakani kama rais wa nchi hiyo na Ramaphosa mwaka wa 2018 huku kukiwa na madai mengi ya ufisadi katika serikali na makampuni yanayomilikiwa na serikali wakati wa uongozi wake wa urais kuanzia mwaka wa 2009 hadi mwaka wa 2018. Tangu kuondoka kwake katika ofisi ya juu zaidi nchini, Zuma amekuwa akikabiliwa na vita za kisheria. Alihukumiwa kifungo cha miezi 15 jela kwa kukaidi agizo la mahakama na kufika mbele ya tume ya mahakama ya uchaguzi iliyokuwa ikichunguza tuhuma za ufisadi dhidi yake na wanasiasa wengine mashuhuri na wafanyabiashara wakati akiwa madarakani. Pia amekana mashtaka ya rushwa yanayohusiana na mkataba wa ununuzi wa silaha Afrika Kusini mwaka wa 1999 katika kesi ambayo imekabiliwa na ucheleweshaji mkubwa. ANC inatarajiwa kukabiliwa na ushindani mkali kutoka kwa vyama vya upinzani vya Democratic Alliance and Economic Freedom Fighters, lakini vyama vidogo na wagombea binafsi wanaweza kuwa muhimu katika mazungumzo ya muungano. ANC ilionyesha wiki hii kwamba watapinga kisheria matumizi ya jina Umkhonto we Sizwe na muundo mpya wa kisiasa kwa sababu jina hilo lilikuwa la chama.